Liar, unaweza niacha mimi niuliwe na mabora zako wewe.
Mashabiki wa ALIKIBA na mashabiki wa wanamuziki wengine pia wameupokea wimbo wa ALIKIBA, wimbo ambao ameuachia leo dakika chache tu ambazo zimepita kwa shangwe la ajabu kuliko kawaida. Unaambiwa mapokezi ya huu wimbo yamekuwa ni mapokezi yaliyoiandika historia, especially historia ya ALIKIBA, kwa sababu nyimbo zake nyingi zimekuwa zikifanya vizuri, we know that, lakini uimbaji wa nyimbo ambazo za ALIKIBA ambazo amekuwa akizitoa imekuwa ni tofauti na vile ambavyo amekuwa akifanya. Kwa wale ambao wamepata nafasi ya kuweza kukutana na huu wimbo, labda tu niwaambie kwamba mapokezi yake ni makubwa, kwa sababu nimeangalia tathmini ya nyimbo ambazo ALIKIBA amekuwa akizitengeneza, nikaangalia pia mapokezi ya huu wimbo, automatically unanipa confirmation ya kwamba ni sehemu ya nyimbo ambazo zimekuwa na mapokezi makubwa zaidi. Sasa mimi naomba nikupe tu mapokezi ambayo huu wimbo imeupata ndani ya masaa yasiyozidi matatu. Yaani ndani ya masaa matatu tu, namna ambavyo wimbo umeweza kufanya vizuri, namna ambavyo watu wameweza kupokea, lakini pia baadhi ya vitu ambavyo watu wameweza kuvizungumza mara baada ya kile ambacho amekifanya ALIKIBA kwenye huo wimbo kimejitokeza. Na kazi yangu mimi of course ni kuhakikisha kwamba ninakusogezea kila update ambayo nakuwa nimeipokea, na kazi yangu mimi ni kuhakikisha kwamba hakuna story ambayo inakupita. Kwa hiyo niko tayari kuweza kukusogeza karibu zaidi na kile ambacho ALIKIBA watu wamekiongea na watu wameweza kukipokea. Kwa kwanza nikwambie kwamba ndani ya masaa matatu ALIKIBA amefanikiwa kuwa na views zaidi ya 71,000. Yaani ndani ya masaa yasiyozidi matatu ALIKIBA ameweza kuwa na mapokezi ya watu ambao ni zaidi ya 71,000. Unaweza kutazama ni kwa namna gani ambavyo hii inaonyesha ALIKIBA ni sehemu ya vipenzi vya watu. ALIKIBA mmoja kati ya waimbaji ambao wakisema wanaimba basi wanaimba kitu ambacho watu wanakuwa wanakisikiliza, wana appreciate, wanaona kwamba amefanya kitu kikubwa zaidi na hawajawahi kumwangusha. Mashabiki wa ALIKIBA nadhani wanajifahamu kabisa, ni watu ambao hawakuwahi kumwangusha ALIKIBA kwenye uimbaji wake wote, kwa sababu yeye akae kimya miaka 10 by the way hakuwahi kukaa kimya miaka 10, akae kimya hata ikiwa ni kipindi cha miezi 12 sawa na mwaka mzima, bado ALIKIBA atadunda sana kwenye mioyo yao, na hata akija kaachia wimbo ataendelea kupendwa zaidi kama sehemu ya watu ambao wanapendwa. Yaani huyu jamaa ni noma sana, ni moja kati ya watu ambao wanapendeka kuliko kawaida. Lakini pia unafahamu ya kwamba kwenye kundi la watu hawezi ukapendwa na kila mtu kwa 100% eh? ALIKIBA pia ni sehemu ya watu ambao kwa namna moja ama nyingine hapendwi na kila binadamu anayeupenda mziki. Watu wapatao 6,900 wameweza kupenda kile ambacho ameweza kukifanya. Kati ya watu 71,000 ni watu tu 6,000 ambao wameweza kupenda kile ambacho amekifanya. Kwa hiyo kwa zaidi ya watu 62,000 hawajapenda kabisa kile ambacho ALIKIBA amekifanya. Let's imagine, eh? Watu wapatao tu 6,000 ndo watu ambao wameweza kupenda. Lakini pia tukienda mbali ni kwamba kuna baadhi ya watu ambao wameonyesha kabisa wao kwamba hawajaupenda kabisa, yani bora singetoa ile jimbo. Jimbo gani ili kwanza? Nyimbo anabembeleza mwanaume, mwanaume anabembeleza. So ni moja kati ya vitu pia ambavyo nimeweza kuvitazama hapa. ALIKIBA amepata watu wapatao 130 ambao wame thumbs down, down, thumbs down, hawajapenda kabisa kile ambacho ameweza kukifanya. So ni sehemu pia kuonesha kwamba kuna baadhi ya watu ambao pia wameusikiliza wimbo wa INFIDE'LE ALIKIBA official music audio na official music video, lakini wakamshambulia na hawajataka kuelewa kabisa, yani kabisa hawajataka. Moja kati ya big time ambazo mimi nimezipokea nikasema sina budi kuweza kushare na kila mwana HAS_BILLION ili atambue ni nini na nini ambacho kimeweza kujitokeza pia. Lakini pia nikwambie kwamba watu wengi wameweza kuachia maoni yao. Mapokezi yamekuwa ni noma, yani mapokezi yamekuwa ni funga kazi. Ndani ya masaa matatu ana komenti zaidi ya 2,000. Unaweza imagine kwa namna gani ambavyo watu wameweza kujitoa na kuamua kutoa ya moyoni, na kuna baadhi ya watu ambao wanaendelea pia kutoa right now. Unavyonisikiliza hii video inakuwa inatengenezwa, lakini kuna watu wanaendelea kuachia komenti zao. So ni kwa namna gani ambavyo unaweza kuona kwamba mapokezi ya ALIKIBA yamekuwa ni makubwa kiasi gani kwa namna moja ama nyingine kwa kile ambacho kimeweza kujitokeza. Sasa kwenye komenti zaidi ya 2000, komenti zaidi ya 80,000 ni positive. Unaweza kaona ni kwa namna gani ambavyo mapokezi yamekuwa ni ya kitofauti. Komenti zaidi ya 2000, komenti zaidi ya 80% ni positive. Kwa hiyo inaashiria kabisa ALIKIBA amekubalika, inaashiria kabisa ALIKIBA amependwa, inaashiria kile ambacho amekifanya ALIKIBA kimekuwa positive, watu wamekiappreciate. So ni moja kati ya big time ambazo mimi nimezipokea nikasema sina budi kuweza kushare na mwana HAS_BILLION ili naye pia aweze kutambua kile ambacho kimeweza kujitokeza. Lakini pia ukiachana na namna ambavyo watu wameweza kupokea, idadi kubwa ya watu ambao wamejitokeza pale ni gumzo. Watu wanasema this is 2021 ya ALIKIBA, nobody will do the other thing like this. This is 2021 ya ALIKIBA. Hakuna mwenye uwezo wa kuachia ngoma kama hii. Ni maoni ya wadau, lakini nadhani ni mapokezi yao pia. Kwa upande wa wana HAS_BILLION, watainoni kwamba wewe unaufahamu muziki sana, lakini pia wewe umekuwa ni mfuatiliaji mzuri kiasi kwamba una uwezo pia kunipa mawazo yako na maoni yako kwa kile ambacho wamekisikia. Wao wamesema hivyo. Kwa upande wako mwana HAS_BILLION, unasemaje kwa kile ambacho kimeweza kujitokeza? That is a big news. Sema ALIKIBA ana sauti tamu jamaa. Ana sauti fulani hivi ya kuconvince baadhi ya vitu vifanyike. Yaani ni miongoni mwa wanaume ambao nadhani kwenye tasnia ya uimbaji kila mmoja ni mwimbaji, Kila mmoja ni mwimbaji. Diamond Platnumz ni moja kati ya waimbaji wakubwa sana Tanzania. Akiimba yule jamaa lazima nchi inasimamaga, yani watu wanashangilia, kila gari napiga wimbo. So ni msanii mmoja nguri na msanii mmoja hatari sana. Ukija kwa wasanii wengine kama Harmonize, ni msanii pia ambaye ni Makonde anayefanya vizuri, Makonde pekee anayefanya mziki mzuri Tanzania. Naye pia Konde Boy ni sehemu ya waimbaji ambao wanafanya vizuri sana nchini Tanzania. Unapokuja kwa ALIKIBA, bwana, huyu Muha ni msanii mwenye sauti tamu kuliko kawaida. Yaani ni sehemu ya waimbaji ambao wanafanya vizuri sana. Ukienda kwa Jux pia anafanya vizuri, mmoja kati ya wasanii ambao wameuteka mziki wa mahabati. Mmoja kati ya waimbaji ambao wanafanya vizuri sana nchini Tanzania. Lakini as we coming at the matter of fact speaking about ALIKIBA is exceptional kwenye upande wa uimbaji, especially uimbaji ambao unahusisha masuala ya sauti. Ana sauti fulani hivi tamu, ujamani noma sana. Sijajua kwa mwana Hasbini wewe unaniambiaje?
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.